Ongea ni
Hapa Fumau, hapa Godi Yanga. Ukiwaona hivi jua kuna msiba pahali. Hapa Benjamin Mkapa, dakika 90, mnyama ameng'ang'aniwa.
naam.
Kwenu hali ikoje? Kwani Fumau shairi lipo tayari?
Wewe piga shairi lako, mimi nitapiga la kwangu.
Sawa. Eti jogoo la shamba haliwikagi mjini, ila Petro di Rwanda amewika Benjamini.
Oh,
Awaamini wahenga kimewatokea nini?
ya nini?
Simba amekuwanya ukali wa kimoja kwao. Nyau, nyau, nyau.
Sawa Fumau. Pengine Simba nini ambacho walikikosa ndani ya dakika zote 90 mpaka kushindwa kupata ushindi?
Simba walichokikosa timu bora tu. Yaani walichokikosa ni timu bora, wala tusisingizie. Kocha hawana, wachezaji hawana, kila kitu. Kwa hiyo wanahitaji kuboresha sehemu zao. Kuboresha sehemu zao. Pole sana, pole sana bwana. Ndo hali ya mchezo, ndo hali ya mchezo. Poleni. Sorry kumbe muuza nani? Timu yani walichokosa ni timu bora.
Nakulinda, nakulinda.
Walichokosa ni timu bora.
Kwa free, nakulinda, nakulinda.
Kuanza bila striker pengine napo kimechangia hiki ambacho kimetokea.
Mwalimu wao, si mwalimu wao kwani kosa letu. Mwalimu wao matatu.
Matatu.
Matatu. Mwalimu wao kuto kuanza na striker mwalimu wao.
Fundisha mpira unajichora.
Si mwalimu wetu alianza na striker, alianza hajaanza naye.
Amebwini mbwinu, kocha ya Simba amebwinu mbwinu.
Bwinu waenga.
Unajua amebwinu mbwinu.
Bwinu.
Yaani mbwinu zake za kimchezo kocha.
Amebwinu.
Amebwinu aanze bila striker.
Mbwinu.
Alafu kocha wa matatu akati na bwinu mbwinu. Akaona mipango ni kumtoa yule mtoto mwenye mguu wa kushoto anaitwa nani yule?
Morris Abraham akamuingiza Chisa.
Morris Abraham. Akabwinu mbwinu akamwingiza Reda Kichasambi, kocha huyo. Wakati meneja anaendelea kufanya mipango yake ya mitatu, akamwacha Neo Maema, akamwacha endelee kubonda. Yaani anatoa vifaa anaingiza kamkumbe kamkumbe. Huyo ndio meneja uliyemchagua. Kwangu mimi nasema parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, nao Simba watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Parapanda, parapanda.
Hii inaitwa parapanda.
Godi
Peke peke, kundi la kifo Yanga. Kundi la kifo Yanga kule muuaji, wewe huku unauawa tu. Hasa tubadilishane. Waje kwenye kundi letu, twende kwenye kundi lao, au wabaki huko huko.
Au watachagua wao.
Au ikiwashinda
Tumetoa nafasi. Sisi tupo tayari tuandike barua kwa sababu tunaye mtu wa
sasa si injinia tunampa kauli moja hiyo twakafu huyo.
Niliona moja, kuna haja ya sisi kutafuta kiongozi kafu, mbona Yanga wapo kwa offside. Sisi mlisema kile sio cheo.
Wanapenda mambo ya watu yako yanawashinda. Hasa nini kung'ang'ania jana goli la offside, goli la offside. Haya nyie la kwenu offside liko wapi?
Liko wapi?
Mnyimu hapa na refa sasa hivi liko wapi la kwenu la offside?
Hamna.
Tulia, tutapiga wenyewe. Sitaki uingilie ugomvi uache. La kwao la offside liko wapi?
Liko wapi?
Liko wapi? Kamkumbe kamkumbe tu anakumbana kumbana hapa Benjamin Mkapa. Matatu atawafikisha panapostahili. Mimi najua panapostahili, na mimi nawaambia washukuru mechi imesogezwa mbele. Na hiyo kushukuru kwenyewe hiyo dabi kusogezwa mbele, wafikirie kwamba Mzinze atakuwa mzima na yao yao atakuwa karejea.
Kadabi.
Toba.
Ibrahim Morris kukosa goli ambalo pengine angebadilisha mchezo.
Mchambuzi umechanganyikiwa.
Lakini
Chambuzi wa vitu vya kawaida kwenye futiboli.
Anaitwa Abraham.
Yule mtoto mpira anajua.
Subiri kwanza. Subiri kwanza nisikilize kwanza mimi.
Lakini hivyo vitu kwenye kukosa
Mchambuzi. Wewe. Huyu mchambuzi.
Huyu mchambuzi, huyu mwandishi.
nimeweka kwenye kundi la wachambuzi.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Nimeweka kwenye kundi la wachambuzi.
Wewe mwandishi.
Mwandishi.
Sawa, Abraham Morris.
Hilo. Hilo usichanganyikiwe, waache makolo ndo wafanye kuchanganyikiwa, wewe kuwa free.
Wewe unaweza kumsema Dube.
Lile goli lingekuwa baba amekosa dabi au mchezo gani? Yanga wameroga au sisi tungecheza uwanja. Wameacha madudu yao.
Tungecheza jana hapa leo hawana kisingizio chochote.
Haya.
Yanga hawajacheza jana hapa.
Sisi tumeondoka kwenye visiwa vya karafuu. Tumewaachia, fanyeni yenu.
Chezeni hapo, uhuru wenu, uhuru wa manyani. Shughuli imeisha.
Huenda kile kilichokuwa kinamng'ang'ania Dube ndo kimehamia upande wa pili. Mpaka Elie Mpanzu.
Aka tu. We. Dube anakosa kama alivyokuwa anakosa Mpanzu, lakini sisi tunajua kujishikilia.
Tumeishi na watu wetu, wao waishi na watu wao, wajue wanabembelezana au wanagombana, wajue wenyewe.
Nataka nione wachambuzi sasa.
Wachambuzi hawezi kusema hayo kaka.
Watamchukua mchezaji yoyote performance zao zungumzia kosewa Yanga. Jana Dube hajazungumzia, amezungumzia offside.
Na siyeta. Eh bana, sio peke yao lakini Azam naye kafungwa.
Pole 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 dada.
Singida naye kafungwa. Simba nao wamefungwa. Kwa
Kabaki Yanga peke yake. Kwa goli la mama kachukua.
Hii inaashiria nini?
Yanga bingwa hadi klabu bingwa.
Hadi klabu bingwa.
Yanga bingwa, ali club bingwa.
Yanga bingwa hadi Yanga bingwa hadi
Mbona mapema?
Mwenyekiti, mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF.
Engineer Hersi Saidi mhandisi.
Tunaongea sana mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF. Au wengine kamkumbe kamkumbe hawawezi kufanya hichi tunachokiomba. Mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF.
Eh bwana, sio timu yangu hiyo.
Tunaomba Petro di Rwanda, Petro di Rwanda.
Hiyo sio timu yangu Petro di Rwanda. Timu yangu hiyo.
Imekuwa timu yenu.
Timu yangu hiyo.
Chama hilo, chama hilo, timu dume.
Timu yangu hiyo. Chama hilo.
Mjumbe wa kamati ya mashindano wa CAF, Mheshimiwa Engineer Hersi Ali Saidi, tunakuomba tupelekee barua yetu FIFA na CAF kwenye mashindano. Waambie wanayanga wanaomba wacheze mechi za makundi yote.
Kundi la makoro. Hii
Kundi la Kolo tucheze sisi, kundi la Singida tucheze, kundi la Azam tucheze.
Cheze mechi za makundi.
cheze.
Timu tunayo. Kwenye kundi la Simba sisi tunapeleka Msheli, tunapeleka fullback ya kulia, tunampeleka Dogo Janja Dennis Nkane wa Ndakidi, fullback ya kushoto Shaka Boka Medemede.
Na hilo kundi ya Yanga anaongoza akicheza.
Na hilo sa timu kamkumbe kama hapa Petro de Luanda. Wao wenyewe kwa wanajua kabisa kundi lao jepesi. Ni kwa nani ajui? Ni siri.
Lakini Godi, ni kweli pengo la Mohamed Hussein Tshabalala limezibwa na Mligo?
Mohamed ana pengo kwani?
Pengo limezibwa.
Pengo.
Na Mligo, Anthony Mligo.
Mohamed yupi ana pengo? Si mbona Shabala katimia meno yake jamani 32.
Unanielewa vizuri.
Shabalala anapiga.
Shabala anapiga.
Nimpokelee.
Mpokele. Kaka.
Zimbwe Junior.
Meno na mangapi?
Yapo yote au?
Yapo yote. Wanasema pengo lako nalo Mligo sisi. Sasa sijui. Hapo upo matizi? Hapo upo matizi.
Kesho anasema kesho anasafiri.
Upo matizi sasa hivi.
Yuko tizi.
Ripoti.
Message yake anasema, message Shabalala anasema kesho tunasafiri saa 6 mchana, reporting time.
Bana ni
Tunawaomba mashabiki wetu mje mtusindikize. Hamna shida.
Utaenda. Sikiliza kaka.
Kwa hiyo kesho twende tukawasindikize wachezaji.
Swali lako mimi nalijibu. Ni mapema sana kumfananisha Mligo na Zimbwe Junior.
Kwa nini waoni?
Zimbwe ni senior.
Mpaka tuwaelekeze.
Zimbwe jana si mmemuona? Yule ana experience. Ana experience na mashindano ya kimataifa na umeona alichokifanya. Kwa hiyo walimfananisha Pacome na kina Mpanzu, tukaambia sawa, muda utaongea. Pacome mnamuona. Wamemsema Dube, tukaambia form, wasema form is temporary but class is permanent. Class is Dube ni mtu wa klasi. Atakosea lakini atakuja. Goli aloshinda jana bonge la goli gumu mno. Wametuita si kundi la kifo Young Africans, kumbe sisi kati ya kundi la kifo sisi ndo wauaji. Katika hilo kundi la kifo sisi ndo wauaji.
Wauaji ndio nyinyi.
Na wao walisema kundi lao jepesi, leo wameliwa.
Lakini unaiona wapi safari ya mnyama?
Na hiyo kutoka hapo anaenda Bunju.
Hapa na Bunju. Soko hilo.
Serious, anaenda wapi mjomba bwana?
Hapa na Bunju FUMAU.
Hawezi kutoboa sehemu yoyote. Mimi tukiwaambia kikosi chao kibaya, wao wanawasikiliza wachambuzi ambao wanalipwa pesa kuisemea Simba mazuri ambayo hawana. Kwa mashabiki wanachukua wanasema tuna timu msimu huu. Mashabiki wachambuzi wanaolipwa wanakuja kusema Yanga mbovu, haichezi vizuri, wanakuja kuididimiza. Simba lini imecheza vizuri? Yanga isiyocheza vizuri ndio hii hapa unaiona. Kumbe walikuwa wanazoea Yanga ya magoli 3, 4, 5. Timu yao huku inaharibikiwa kwa misifa ambayo wanasema tembo akisifiwa mgema sijui utia maji, sijui ndio hivyo kama nimepatia. Kwa hiyo wamejazwa sana sifa ambazo hawana. Warudi chini wajirekebishe. Warudi chini wajirekebishe.
Wajirekebishe. Vipi kwenye upande wa kundi gumu? Kulikuwepo na kauli hizo kwamba kundi la Young Africans ni gumu, lakini hiki ndo kinachoashiria ugumu wa kundi.
Kundi taratibu utaanza kuona. Yaani mwenyewe kwa macho si unaona lipi kundi gumu? Jana kapigwa Mwarabu unajua. Jana kapigwa Mwarabu. Jana kafungwa Mwarabu ambao kombe hili analo, kombe la klabu bingwa nao. Nazungumza na wanajeshi wa FAR Rabat Morocco. Kaka, msimu huu mimi nina timu.
Msimu huu mimi nina timu. Msimu huu mimi nina timu. Tukutane mechi zijazo.